Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy, na leo tutapika vitobosha ama vipopoo vya unga wa mchele. Ni vizuri na vitamu sana, na hasa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, basi chakula hiki kinalika sana, na kama hujawahi kupika, angalia video hii, utapenda mapishi haya. Kama hujawahi kusubscribe katika channel yangu, please usipitwe na neno lililoandikwa subscribe, na itakuja kengele, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu mpya nitakazokuwa na posti mara kwa mara. Utachukua kikombe chako na utachukua unga wa mchele. Unaweza ukasaga mashine ama ukatumia huo wa special. Kwa hiyo utatia kikombe kimoja unga wa mchele au utatia kimoja na robo, viwili, lakini kama utaangalia mwenyewe vipimo vyangu mimi, basi utapata saizi nzuri. Kwa maana hiyo, tizama video vizuri, vipimo vyangu, ili uweze kupata hivi vitobosha vyako viwe vizuri. Nimetia kikombe kimoja cha unga wa mchele na nusu kikombe unga wa ngano. Halafu utaweka maji kidogo kidogo. Nimeanza kuweka kikombe kimoja hapo, lakini wakati wa kusonga nilisonga nikatia kidogo kidogo maji ya moto mpaka yakafika vikombe viwili na nusu. Lakini kama unataka kufanya vingi, unaweza vile vile ukaangalia video hii ukaongeza unga wa mchele ukawa mwingi zaidi kulikoni unga wa ngano. Kama unataka vikombe vitatu, ina maana utafanya viwili unga wa mchele na kikombe kimoja unga wa ngano, utapata matobosha mengi ama vipopoo vingi. Wakati wa kuchanganya kama hivyo, lakini hakikisha moto pia unafanya kazi, unaweka moto mdogo mdogo, unapika kwa kuchanganya dakika 3 tu, mradi uchanganyike. Hii itakusaidia wakati wa kupika ama wakati wa kuvuruga, kufanya vidonge inakuwa ni njia rahisi sana, na huu unakuwa unashikana ukitia unga ngano na unga wa mchele, ila mchele unakuwa uko mwingi kulikoni unga wa ngano. Kama unavyoona hapo, lile donge letu limeanza kuivaiva, na inakusaidia hata wakati wa kupika kwa sababu tayari unga ushachanganyika na ushaanza kuiva huo. Utauchanganya donge lako lote kwa mkono kama hivyo. Unaona halina madonge madonge, lote limechanganyikana vizuri. Alafu ni rahisi sana kufanya. Na hii kama ukiwa moto moto ni vizuri zaidi, kwa sababu unakuwa una tabia unga wa mchele kujikaza kuwa mgumu. Kwa hiyo ukifanya katika hali ya moto moto kidogo, utafanya madonge yako vizuri kama hivyo, alafu utachukua plastiki utafunika ili yasiweze kuwa magumu. Basi utafanya vidonge vyako minyororo mirefu kama hiyo, utafunika, alafu utakuwa unatoa mmoja mmoja, unasokota saizi ambayo wewe mwenyewe unapenda. Unapenda ndogo zaidi ya hizo ama saizi hiyo au kubwa, wewe mwenyewe utakavyopenda. Mashallah, kama unavyoona unatumia hata dakika 10 hazifiki, ushamaliza, kutokana na kwamba umeweza kufanya ile style ya kusonga. Basi weka maji yako jikoni ya kutosha. Hapo usiweke kipimo, chukua sufuria kubwa kubwa. Mimi sufuria yangu ilikuwa ndogo hiyo, lakini wewe kama una sufuria kubwa chukua sufuria kubwa kubwa, halafu ambayo nzito nzito ili visishike chini. Wakati unavitia hivyo, nilivitia katika lile chujio, halafu nikapepeta pepeta ule unga wa chini ukatoka, na sikutia unga mwingi wakati wa kuviviringisha hivi vipopoo. Nimetumia dakika 15 tu kupika, nimemwaga maji na hapo nimeweka tui. Tui langu lile zito zito utaweka. Nimetumia vikombe viwili vya tui. Nimeweka sukari robo kikombe, nitaweka na hiliki robo kijiko cha chai, alafu nitaweka na chumvi kidogo sana kwa ajili ya kuongeza ladha ama testi. We hapo tena, we mwenyewe kama unataka kutia na mdalasini, kama unao unaweza kutia, na inakuwa ni vizuri zaidi ukitia na kipande cha mdalasini. Mimi sikuwa nacho ndio maana sikutia. Vile vile utaweza kuweka na arki kama unapenda, kama hupendi kuweka vanila sio lazima. Utaweka kidogo sana. Ninapenda harufu ya hiliki iwe juu kulikoni ya ile vanila, lakini kila mmoja na mapenzi yake. Utahakikisha tui lako huachi mkono linachemka vizuri.
Baada ya hapo, wakati ushamwaga maji, unamimina humo, na hapo sasa utapika kidogo kidogo kama dakika 3, kama dakika 3 tu, kwa sababu tu lishaiva. Kwa hiyo na hivi vilikuwa vishaiva wakati ulivyovichemsha pale. Kwa hiyo unapika mara moja tu hapo, alafu unazima jiko, unaviacha hapo hapo jikoni mpaka vinakuwa vizito. Lakini kama unaweza kuongeza na kama utataka kutia custard, unaweza kutia kijiko kimoja cha custard ukachanganya na maji ukatia, ukapata testi nzuri zaidi na uzito. Lakini hivi vina tabia kuwa vizito wakati vikipoa. Basi kama unavyoviona, mashallah, umeona lile tu limekuwa zito. Mimi sikutia chochote hapo, mashallah, na vipakua vinanukia, ni vizuri sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, na musiache kulike kama mtakuwa mmependa, musiache kucomment na musiache kushare kwa watu mnaowapenda. Na hivi vipopoo ni vitamu sana sana sana. Tizama video yangu vizuri ili uweze kupika mapishi haya, utaenjoy katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na watoto wanapenda sana. Usifanye uvivu kutengeneza hivi vipopoo. Na ukitaka kuangalia video yangu nyingine ipo humo humo kwa Asha Yummy, vipopoo vya unga ngano. Shukrani wapenzi.